Haya ndugu zangu, leo mimi nimerudi tena kwa sababu zangu maalum, kwa sababu zangu ambazo zinanikeraga roho. Kuna mambo yananikera roho, yananisokota kwenye roho yangu. Nataka niongee na hawa kina mama wenzangu, wanawake wenzangu, wasichana, eh? Wanaume wakiwatongoza kwa mara ya kwanza, mara ya pili, yani bora hata mtishe kwamba bwana sitaki, nitaenda kumwambia mkeo, lakini wala kutisha huko hamtishi wala nini. Jitu limetongozwa huko miembe saba huko, linachomoka linavyochomoka huku, linaenda kumwambia mkewe, mwanamume wako mkomeshe, mwanamume wako ananitongoza, mkomeshe tena, mkomeshe. Haya ndio nini kwanza? Maana tuulizane, tujuane, pengine kuna sababu maalum. Ndio nini? Ili uonekane wewe sio malaya, ili ionekane kwamba baba wa watu wewe ndo malaya sana, ili uvunje ndoa ya watu au mahusiano ya watu yaharibike, ili uonekane wewe nani kwanza. Sasa nikwambie tu kweli, wewe unaifanya hiyo tabia, wewe malaya. Nikwambie kabisa, wewe ndiyo malaya, utaonekana wewe ndo malaya. Kwa hiyo unampelekea taarifa yule nani mwanamke mwenzio ili wewe imuume. Kwa hiyo wewe ndo malaya, unataka mwenzio achike, wewe ukae. Sasa wanawake, kuweni na akili zenu. Mwanamke linalotoka linapotoka la kutoka, eti linakuja kuambia maneno masala ya mume wako, liangalie mara mbili. Mwambie tena, mpe jibu moja, mwambie nenda huko, katongozane mbele, kalaleni mbele huko huko. Maneno maneno sitaki. Mlipotongozana ndo nendeni mkalale wote. Kama mtaki malizaneni huko. Sitaki maneno kwenye nyumba yangu. Haondoki mtu, haachiki mtu. Mmelala wote, mmefanyana, mmefanya nini, nini, mtajua huko huko, lakini akirudi hapa nyumbani mume wangu. Tena mjibu kiujasiri, kwa sababu wapo wanawake ambao wanataka kuvuruga ndoa za watu. Wapo watu ambao wanataka kuvuruga mahusiano, tena wanaona donge. Roho zinawakurukuta, roho zinawasokota, nafsi zimekaa, nafsi zina inkidi. Zimekaa hii kwa ajili ya mahusiano ya wenzenu. Umetongozwa huko barabarani, kama mtaki usinyamaze. Ushamtongoza tayari, au nani kasha kutongoza tayari baba wa watu, si ndio? Si ashakutongoza. Wewe mtaki, nyamaza. Mshamalizana huko, malizaneni huko, yameisha basi. Tena mwambie bwana sikutaki, si basi. Mpaka uende kumwambia mkewe ili akusaidie nini mke wake? Ye mkewe akwambie nini ili akwamini wewe ndio muungwana sana. Mbona mengine usemi? Mbona kwa wanaume wengine usemi? Unaenda unavurugwa huko, unakokobolewa huko, unaenda unafinyangwa finyangwa kama ngano ya mandazi huko. Mbona uende kusema? Kwani yule mwanamume hana mke yule au hana mwanamke? Mbona uende kwa mwanamke kwenda kumwambia? Mpaka ukachague mwanamke ukaenda kumwambia siri za mume wake. Kwa sababu gani? Unafiki mkubwa. Malaya, wewe malaya, una lolote. Unadanga. Unadanga, una lolote. Sasa kaa ukijua sasa hivi wanawake tumesimama imara. Hizo habari achaneni nazo. Wewe humtaki, kaa pembeni. Baba watu kaji mwanamume sasa, mwanamume ni mwanamume, kushajua mwanamume. Mwanamume anakala mwanamke mmoja. Kakutesti, kaona pengine huko mafuta nyuma yamejaa. Bwana na wewe ukipita unamtingishia. Unatingisha mitako yako, unaitingisha hiyo mbele yake. Mwanamume atakosa kunani kuingia na nani? Na nani na hii kidogo kidogo. Sasa anapokutongoza wewe unyaru nyaru nyaru matako kama vile umekalia mito, matako kama umeweka mipira magozi kwenda kwa mkewe. Inahusu nini? Yana kufaa haya. Hii ili iweje kwanza? Achana na hayo mambo, huo unafiki. Na mwanamume kutongoza atakutongoza tu, asikutongoze kwa nini? Atakutongoza lakini ndio uende kumwambia mkewe. Hawachani watu hapa kwa ajili ya malaya wako wewe, unadanga mbwa mulo wewe. Una lolote. Unadanga tu ngedere tu wewe. Unaenda kusema ili uvunje ndoa za watu. Ushatongozwa acha. Umetongoza na wangapi? Wangapi mimi nakwambia? Mbona vile unachanulia tu, ukiambiwa tu kama wa Krismasi au unauchanua tu. Unauchanua tu. Yaani chanu chanu njoo chwa.